Sote tunajua kwamba mfuko wetu huu wa huduma za afya Zanzibar ulianza shughuli zake rasmi mwaka jana mwezi wa 7, na nakumbuka tarehe 10 mwezi wa 7 tulikutana na sekta binafsi kwa wakati ule, na tukakubaliana kwamba kwa kuanzia sekta binafsi tuhairishe usajili wake, tukakubaliana na kwamba usajili wake utakuja kufanyika baadaye. Tulikubaliana sote kwa pamoja baina ya mfuko wa huduma za afya na waajiri wa sekta binafsi. Na nakumbuka vile vile mwaka huu tulifanya mkutano tena kama mwezi mmoja uliopita pale Kariakoo kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi kwamba sasa usajili wa sekta binafsi umeanza, na tulitoa taarifa hizo, na nashukuru kwamba kuna baadhi tayari wameshaitikia wito huo, na tulisema kwamba kuanzia tarehe 1 Machi rasmi tutaanza usajili huo, na kwa taarifa tu kwamba ikifika Julai tarehe 1 vile vile usajili huo tutaufunga kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo hii ni taarifa ni muhimu sana kwa sekta binafsi kwamba usajili umefunguliwa rasmi. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi kama mfuko wa huduma za afya tunapokea usajili wa ajiri na wafanyakazi wao. Kwa hivyo ni muhimu kuzingatia hilo kwa sababu ni takwa la kisheria na sheria ndiyo iliyoelekeza utaratibu huo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nitangulize hayo tu kwamba tunakaribisheni sana.
Dhamira yetu ni kwamba wafanyakazi wote wa serikalini, wa sekta binafsi na hata wanaojiajiri wenyewe waingie katika huduma hii, madhumuni yakiwa kwamba tuwe tunachangiana katika suala la afya. Mnajua nyinyi ni waajiri na mnajua mambo ya ajira, na kwamba ikiwa mnachanga kidogo kidogo, mmoja wenu akipata tatizo la afya, ule mchango wenu unamhudumia yeye. Si lazima mwajiri amlipie moja kwa moja mfanyakazi wake ambaye wakati ule amepatwa na maradhi. Na hii ndio dhamira ya serikali kwa kweli, kwamba katika bima kuna kuchangiana. Nyinyi mliobahatika kwamba hamkuumwa, mnachangia wale wasio na bahati kwa wakati huo wakaumwa. Na kwa hivyo jamii inafanya shughuli zake za aina hiyo na kazi zinaendelea. Kama mtavyoelewa, nyinyi ni waajiri, naamini mna majukumu mengi na dhamana nyingi kuhusu waajiriwa wenu, na najua kwamba waajiriwa wenu ndio nyenzo zenu za hizo shughuli ambazo mnafanya. Ikiwa unaendelesha hoteli, wewe mwajiri, wafanyakazi wako ndio nyenzo yako moja, pengine na majengo na vinginevyo, lakini wale wafanyakazi wako ni nyenzo kubwa katika zile shughuli zako mwenyewe. Ni muhimu kuwaweka katika hali nzuri ya afya. Ni muhimu wao wana uhakika wa kupata pahali pa kwenda kutibiwa bila ya masuala wakati ule wanapopata ile suala la afya iliyoharibika. Kwa hivyo dhamira ya kukutana leo kwa mara ya pili, naweza kusema kwa wale ambao waliwahi mara ya mwanzo, ni kutoa taaluma na uzoefu, kupata nafasi ya kubadilishana mawazo kuhusu suala hili. Na hili linakwenda kwa namna hii. Serikali imeshaelekeza katika sheria kwamba kwanza wale waajiri, na nakusudia ni nini, institutions zenu kwanza zifanyiwe urajisi.
Tunajua kuna biashara hii, kuna hoteli hii, kuna chama hichi kinachofanya kazi hii kazi, wanafanya urajisi. Urajisi huo umeshaanza. Halafu kupitia nyinyi na kwa kushirikiana na nyinyi unakuja urajisi wa wale wafanyakazi wenyewe. Na kuna maelezo mengi ambayo sikusudii kuyagusa hapa wala kuyataja, lakini ni kwamba dhamira ni kukupeni taarifa ya jambo hili, na kama alivyosema mkurugenzi limeshaanza na kadokezea hapa litafungwa Julai. Sina hakika kama litafungwa Julai, akizuka mwingine hajaajiriwa itakuwaje, lakini ni kwamba muhimu ni kwamba nyinyi ambao mko kazini, nyinyi ambao mnaajiri na nyinyi ambao mnafanya kazi ambao wanaweza wakapata tatizo la afya, tujirajisi na kuwarajisi wafanyakazi ili utaratibu uweze kufanywa, waweze kupatiwa huduma za afya ikitokea lolote la dharura. Mimi nataka nimalizie hapa na niwatakie heri na fanaka.
Leo tumekutana hapa ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani na taasisi binafsi. Kama tunavyojua, wafanyakazi wa serikali takriban wastani wa 90% tayari wameshamaliza usajili. Kwa hiyo sasa tumetangaza rasmi ufunguzi wa usajili kwa sekta binafsi umeanza tarehe mosi mwezi wa 3 mwaka huu 2024, na zoezi hilo linatarajiwa kufungwa tarehe mosi Julai 2024 kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo katika mkutano huu tulizungumzia mambo tofauti. Moja ni uelewa, tuliwajengea uelewa kuhusiana na sheria ya mfuko wa huduma za afya Zanzibar, kuwaeleza maeneo ambayo yanawalazimu wao kufanya, kwa mfano katika maeneo ya usajili, kuwasilisha michango katika mfuko, pamoja na makosa na adhabu ambazo zitawakabili kwa kushindwa kutekeleza masharti ya sheria hii. Lakini vile vile walipata kujua makundi ya wanachama, wategemezi watakuwaje, na pia walifahamishwa namna ya kufanya usajili. Kwa hiyo katika mafunzo haya wafanyakazi wa sekta binafsi wamepewa uelewa juu ya kufanya usajili kuanzia mwanzo hadi mwisho wa usajili. Kwa hiyo kwanza mwajiri ataisajili taasisi yake, ikisha atawasilisha na orodha ya wafanyakazi wake. Kwa hiyo kufanya kitendo hicho kitawapa fursa wafanyakazi wa taasisi yake kuendelea na usajili. Kwa hiyo kama mwajiri hakuanza kuisajili taasisi pamoja na kuorodhesha orodha ya wafanyakazi wake katika mfuko, itakuwa ni vigumu kwa wafanyakazi hao kuendelea na usajili. Kwa hiyo tuliwatanabahisha hilo na pia tuliwaeleza kwamba wawasilishe michango yao kwa wakati, na pia tuliwaeleza madhara ya kutowasilisha michango kwa wakati, kwani itapelekea kuleta athari kwa wafanyakazi wao wakati watakapohitaji huduma za matibabu.